Mamlaka nchini Kenya imeweka marufuku ya kutotoka nje kwa siku 7 kuanzia jioni hadi alfajiri katika mji baadhi ya sehemu za kaunti ya Nakuru baada ya kuanza kwa ghasia za kikabila. Takribani mtu mmoja ameuawa na wengine 8 kujeruhiwa huku nyumba zipatazo takribani 12 zikichoma moto kufuatia mapigano ya kikabila huko Tipisa na maeneo ya mwisho wa lami. Vurugu hizo ambazo ziliibuka Jumamosi katika mpaka wa Nakuru na Narok zisababisha familia kadhaa kuhama makazi yao baada ya mashambulio ya kuchoma moto nyumba na mali. Kufikia jana siku ya kwamba Jumapili, hali ya wasiwasi bado ilikuwa juu wakazi walipofunga sehemu ya barabara ya Nakuru na Narok na huko mwisho wa lami wakipinga mauaji ya hayo na kudai serikali iingilie kati. Kufuatia ghasia hizo, serikali imepeleka maafisa wa usalama eneo hilo kurejesha utulivu. Waasi wa Yemen Wahouthi wameunga mkono na Iran walivamia ofisi za Umoja wa Mataifa katika mji mkuu wa Yemen, Sanaa, siku ya Jumapili na kuwaweka kizuizini takribani wafanyakazi 11 wa umoja huo, shirika hilo limesema. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amesema Wahouthi waliingia kwa nguvu katika majengo ya mpango wa chakula duniani, wakachukua mali ya Umoja wa Mataifa na kujaribu kuingia katika ofisi nyingine za Umoja wa Mataifa katika mji mkuu. Mjumbe maalum wa Umoja wa Mataifa ya Yemen Hans Grundberg amesema katika taarifa tofauti kwamba wafanyakazi 11 wanazuiliwa huko Sanaa na mji wa bandari wa Hodeida. Grundberg amesema kuzuiliwa kwao ni pamoja na wafanyakazi wengine 23 wa Umoja wa Mataifa waliowekwa kizuizini hapo awali, wengine tangu 2021 na umoja ambaye alikufa kizuizini mwaka huu. Wawekezaji ambao walipoteza zaidi ya dola milioni 130 katika kashfa kubwa zaidi ya vito nchini Uingereza wamesema hawaelewi ni kwa nini haukuwa na uchunguzi rasmi. Vashni Dominguez, mtu mashuhuri wa Uhispania, anadaiwa kudanganya watu kwa akaunti za uongo na madai kuwa na hifadhi kubwa ya almasi. Alitoweka wakati kampuni yake ilipofilisika kwa madeni ya zaidi ya dola milioni 200. Bwana Dominguez aliripotiwa kwa mamlaka, lakini polisi wanasema kesi hiyo bado haijawasilishwa kwao na wasimamizi wa fedha. Mmoja wa wale waliopoteza fedha ni Michael Moswick ambaye amesema kushindwa kuchunguza udanganyifu mkubwa kama huo kunaweza kuwazuia wengine kuwekeza nchini Uingereza. Mwanamke mmoja ameshambuliwa na kuchomwa moto hadi kufa na umati wa watu katika eneo la mji wa Nigeria kwa madai ya kukufuru dhidi ya Mtume Muhammad. Mauaji hayo yalisababisha hasira mpya juu ya haki za umati nchini humo. Kulingana na polisi wa Nigeria, mwanamke huyo aliyetambuliwa kama muuzaji wa chakula aliyeitwa Amaye alishambuliwa na umati wa watu katika jamii ya Kasuwan Gaba Jumamosi jioni. Ripoti ya vyombo vya habari vya ndani imeonyesha tukio hilo lilianza wakati mteja alipendekeza ndoa kwa utani kwa mwanamke huyo, akitoa mfano wa mila ya Kiislamu. Jibu lake lilidaiwa kukufuru. Umati wenye hasira ulimshambulia na kumuua huku viongozi wakishindwa kumlinda. Mauaji wa umati ni kawaida kaskazini mwa Nigeria, ambao kukufuru huonekana kama kosa la jinai chini ya sheria za Kiislamu. Hata hivyo, sio mara ya kwanza tukio kama hilo kutokea. Mnamo mwaka 2022 mwanafunzi Deborah Samuel alipigwa na kuchomwa moto huko Sokoto baada ya kutuhumiwa kutoa maoni ya kukufuru. Na mwaka jana tu muuzaji wa nyama Isman Muda alipigwa mawe hadi kufa katika jimbo moja katika hali kama hiyo. Vyanzo vingi vya habari kutoka kwa serikali ya Taliban vimesema na kwamba nyumba kadhaa ziko chini ya vifusi na sasa inahofiwa kuwa mamia watu wanaweza kuwa wamefariki dunia na kujeruhiwa katika tetemeko kubwa la ardhi lililotokea mashariki mwa Afghanistan. Inaaminika kuwa nyumba nyingi zimeharibiwa katika bonde la Maza, wilaya ya Norgul ya jimbo la Kunar ambalo lipo katika mpaka wa Pakistan Bonde hilo liko katika eneo la milimani. Hadi kufikia sasa zaidi ya watu 600 wamethibitishwa kufariki dunia katika tetemeko hilo la ardhi. Mshukiwa wa mauaji ya mwanasiasa mashuhuri wa Ukraine Andriy Parubiy amekamatwa, rais wa nchi hiyo Volodymyr Zelensky amesema. Mbunge huyo mwenye umri wa miaka 54 aliuawa na washambuliaji aliyejifanya mjumbe katika mji wa magharibi mwa Lviv siku ya Jumamosi na kusababisha msako mkali. Waziri wa mambo ya ndani wa Ukraine Igor Klimenko amesema katika taarifa yake iliyoitoa alfajiri ya Jumatatu kwamba mshukiwa amezuiliwa katika eneo la Khelmetsky Magharibi. Ni taarifa ya habari kutoka idhaa hii ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa. Wakati huo basi ni wakati mwafaka katika awamu ya pili ya matangazo yetu na kuelekeza katika studio za DW jiji la Bonn, wakati ambapo naenda kupokea habari za waandishi wa habari, uchambuzi huu ambapo zaidi ya watu 800 wamefariki na wengine zaidi ya 1300 wamejeruhiwa katika tetemeko la ardhi lililotokea nchini Afghanistan Jumapili jioni na kuathiri miji kadhaa. John Juma na taarifa zaidi.
Msemaji wa serikali ya Taliban nchini humo Zabihullah Mujahid amesema takriban watu 800 wamekufa, wengine 2500 wamejeruhiwa katika mkoa wa Kunar. Mkoani Nangarhar watu 12 wameripotiwa kufa na 255 wamejeruhiwa. Maafa hayo yamesababishwa na mfululizo wa matetemeko ya ardhi kutikisa mikoa ya Kunar na Nangarhar mashariki mwa nchi hiyo. Wizara ya mambo ya ndani ya Afghanistan imesema nyumba na makazi ya watu wengi yaliharibiwa kabisa katika mkoa wa Kunar ambao ndio umeathirika zaidi. Mamlaka katika mkoa wa Nangarhar imesema timu za misaada ya dharura kutoka Wizara ya Ulinzi zimetumwa mkoani humo kuwaokoa majeruhi. Wakazi wa mkoani Kunar wamelalamika kwamba wangali wanasubiri msaada mnamo wakati athari kamili ya janga hilo haijabainika katika taifa hilo ambalo limezongwa na machafuko ya miongo mingi. Huyu ni mmoja wa wakazi ambao hakutajwa jina.
د شپې 12 بجې زلزله وشوله، ماشومان دلته ایسار دي، غټان ایسار دي، سپین زموږ واړه ایسار دي، زنانه ایسار دي، سپین ږیري ایسار دي، ماشومان ایسار دي، خبره پوه شوې، مړي ایسار دي زمونږ.
Watoto wamekwama chini ya vifusi, vikongwe, hali kadhalika vijana. Tunahitaji usaidizi hapa, tunahitaji watu kutusaidia kuwatoa wenzetu walioko chini ya vifusi.
اوس دونه څوک نشته چې دا موږ سره راوباسي.
Kulingana na uchunguzi wa idara ya jiolojia ya Marekani USGS, tetemeko hilo baya la 6.0 katika vipimo vya Richter lilipiga usiku wa kuamkia leo karibu na mpaka wa nchi hiyo na Pakistan. USGS imesema tetemeko hilo lilitokea kwa kina cha kilomita 8 na kufuatiwa na zilizala au matetemeko kadhaa madogo. Mamlaka ya Afghanistan imesema vijiji vinne vya Kunar viliharibiwa kabisa. Mifumo ya mawasiliano katika maeneo yaliyopigwa pia imevurugwa, hali inayoathiri pakubwa juhudi za uokozi na utoaji misaada. Mkazi mwingine amesema, nikimnukuu, kuna wengi wamekufa na kujeruhiwa. Tunahitaji magari, madaktari na kila kitu kuwanusuru majeruhi na kufukua miili, mwisho wa kunukuu. Katibu mkuu wa Umoja Mataifa Antonio Guterres ametuma risala zake za pole kwa waathiriwa. Kupitia ukurasa wake wa X, Guterres ameandika, ninasimama pamoja na Waafghanistan baada ya tetemeko baya la ardhi leo. Taifa jirani Iran limeahidi kutoa misaada ya uokozi katika maeneo yaliyoathiriwa. Mnamo Oktoba mwaka 2024, matetemeko kadhaa yalipiga magharibi mwa Afghanistan kwa mpigo. Kulingana na Umoja Mataifa, takriban watu 1500 waliangamia wakati huo.
Asante sana John Juma kwa taarifa hiyo. Nazidi kusonga mbele wakati ambapo mashambulio ya kuamkia leo kwenye ukanda wa Gaza yameripotiwa kuua na kujeruhi wa Palestina kadhaa katika kile Israel inachokiita eneo la kivita, huku baraza la wasomi wa masuala ya mauaji ya kimbari ulimwenguni likipitisha azimio linaloyatambua matendo ya Israeli kwenye ukanda huo kuwa jinai ya kimbari. Mohamed Khelef na taarifa hiyo kwa kina.
Kika kwenye eneo zima la jiji la Gaza usiku wa kuamkia leo, wakati jeshi la Israeli likiendeleza mashambulizi yake kwenye jiji hilo ambalo wiki iliyopita ilitangaza rasmi kuwa uwanja wa kivita. Jeshi hilo limewataka malaki ya Palestina wanaoishi kwenye jiji hilo kukimbilia upande wa kusini, lakini wengi wanasema wameshaishiwa nguvu baada ya kuhamishwa mara kadhaa, au wanaonyesha kuto kushawishika kwamba kuna mahala popote palipobakia salama ndani ya ukanda mzima wa Gaza. Zaidi ya asilimia 90 ya wakaazi zaidi ya milioni 2 wa Gaza wameshahamishwa angalau mara moja ndani ya kipindi cha miezi 23 ya vita. Wengi wao wameshahamishwa mara nyingi zaidi ya hapo, kwa mujibu wa Umoja wa Mataifa. Israel imeashiria kwamba kiwango cha misaada inayoingia kwenye ukanda huo kinaweza kupunguzwa na imetangaza ujenzi wa miundombinu mipya kusini mwa Gaza, hatua ambazo Wapalestina wanasema zinalingana kuwafukuza watu kwa mabavu. Kwa upande mwingine, jumuiya ya wasomi wakubwa wa masuala ya mauaji ya kimbari ulimwenguni imepitisha azimio linalosema kwamba vigezo vya kisheria vinathibitisha kwamba Israel inaendesha jinai ya kimbari katika ukanda wa Gaza. Asilimia 86 ya waliopiga kura miongoni mwa wajumbe 500 wa jumuiya ya kimataifa ya wasomi wa kimbari imeunga mkono azimio hilo ambalo linatangaza, na hapa na nukuu, sera na matendo ya Israel kwenye ukanda wa Gaza yanakidhi fasili ya kisheria ya mauaji ya kimbari kwenye kifungu cha pili cha mkataba wa Umoja wa Mataifa wa uzuiaji na adhabu ya jinai ya kimbari wa mwaka 1948. Mwisho wa kunukuu. Hakuwa na tamko la haraka kutoka wizara ya mambo ya kigeni ya Israel baada ya kutolewa tamko hilo hivi leo mjini The Hague wa Uholanzi, lakini daima Tel Aviv imekuwa ikipinga vikali kwamba matendo yake huko Gaza ni jinai ya kimbari na imekuwa ikipambana kwenye mahakama ya haki ya kimataifa dhidi ya kesi iliyowasilishwa na Afrika ya Kusini. Hayo yakijiri, jeshi la Wahuthi nchini Yemen limesema hivi leo kwamba limeshambulia meli ya mafuta ya Israeli kwenye bahari ya Sham ikiwa ni sehemu ya kampeni yake ya kuonyesha mshikamano na Wapalestina. Taarifa ya jeshi hilo hivi leo imesema meli ya Scarlet Ray imeshambuliwa ikiwa kaskazini mwa bahari ya Sham. Mtandao unaofuatilia safari za meli Vessel Finder unasema meli hiyo ilikuwa inapeperusha bendera ya Liberia. Shirika la operesheni za biashara baharini la Uingereza liliripoti kupokea taarifa kutoka kwa nahodha wa meli moja wakisema kumetokea mlipuko karibu na meli yao iliyokuwa kusini magharibi mwa Yanbu nchini Saudi Arabia.
Asante sana.
Asante sana Mohamed Khelef kwa taarifa hiyo, ambapo inatokana na ukanda wa Gaza, ambapo ni masuala ambayo anazidi kufuatilia kwa kina, tuone kwamba utulivu unapatikana katika eneo hilo la Gaza. Wakati huu basi nazidi kusonga mbele katika ripoti za uandishi wa habari awamu ya pili inashirikiana na DW, ambapo Angela Mdugu ana taarifa zaidi.
Kutekeleza miradi 100 midogo midogo ya ustawi inayohitajiwa na nchi wanachama wa Jumuiya ya Ushirikiano wa Shanghai.
Kuanzia mwaka ujao, China itaongeza mara mbili idadi ya ufadhili wa elimu kwa mataifa yanayounda Jumuiya ya Ushirikiano wa Shanghai na itaanzisha programu ya shahada ya ubunifu ya uzamivu ili kutoa mafunzo ya hali ya juu katika tafiti za elimu, sayansi na teknolojia. Katika miaka 5 ijayo, China itaanzisha madarasa 10 ya mafunzo na itatoa nafasi 10,000 za mafunzo ya rasilimali watu.
Kando ya ahadi hiyo, rais huyo wa China amezilaani tabia za uonevu katika utaratibu unaoiongoza dunia na kusisitiza msimamo wa biashara wa nchi yake kuwa vita vya ushuru havina mshindi. Amewataka viongozi walioshiriki mkutano huo kuheshimu haki na usawa. Katika mawazo sawa na hayo, Rais Vladimir Putin wa Urusi aliyeshiriki mkutano huo pia ametetea hoja ya kuwepo kwa mfumo wa kuendesha dunia usiozitegemea Ulaya na Marekani. Putin ameongeza kuwa mfumo huo wa kimagharibi kwa sasa umepitwa na wakati. Wakati huo huo, Waziri Mkuu wa India Narendra Modi na Rais wa Urusi Vladimir Putin wamekutana pembezoni mwa mkutano wa kilele wa Jumuiya ya Ushirikiano wa Shanghai mjini Tianjin. Mkutano huo unaashiria kuboreshwa kwa ushirikiano kati ya nchi hizo mbili, wakati ambapo ushirikiano wa New Delhi na Marekani unasuasua baada ya India kununua mafuta ya Urusi. Modi ameuelezea uhusiano wa India na Urusi kuwa maalumu na wa heshima, wakati Putin amesema Waziri Mkuu Modi ni rafiki na kuwa nchi hizo mbili zinaaminiana. Awali Modi alikutana pia na kufanya mazungumzo na Rais Xi Jinping na kuweka wazi kuwa India na China ni washirika katika maendeleo na si maadui. Wawili hao wamejadili njia za kuboresha ushirikiano wa kibiashara wakati dunia ikikabiliwa na sintofahamu ya ushuru wa bidhaa. Jumuiya ya Ushirikiano wa Shanghai inaundwa na mataifa 10 ambayo ni pamoja na China, India, Iran, Pakistan, Kazakhstan, Kyrgyzstan, Urusi, Tajikistan na Uzbekistan.
Asante sana Angela Mdungu hapo katika hatua hiyo, taarifa hiyo. Nazidi kutufuatilia wakati huu ambapo ni AfrikaLeoMchana, nashirikiana na shirika la DW. Waziri Mkuu wa India Narendra Modi alikutana na rais wa Urusi Vladimir Putin. Mtanange wa uchaguzi mkuu nchini Tanzania umeingia katika hatua mpya baada ya vyama vya siasa kuzindua kampeni zao kuelekea uchaguzi huo mwezi Oktoba tarehe 29 mwaka huu. Florence Majani anaripoti tokea Dar es Salaam.
Afrika ya Mashariki, vyama vya siasa vikijaribu kuwashawishi wapiga kura katika uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani unaotarajiwa kufanyika Oktoba 29. Mara baada ya kipenga cha kampeni kupulizwa, Chama cha Mapinduzi CCM kilizindua kampeni zake mnamo Agosti 28 na mgombea wake Samia Suluhu Hassan aliahidi hatua za haraka ndani ya siku 100 za kwanza, ikiwamo kupiga marufuku hospitali, kuzuia familia kuchukua miili ya wapendwa wao kutokana na malimbikizo ya gharama za matibabu. Kwa upande wa upinzani, ahadi zimekuwa za kila aina. Mgombea wa AAFP Kingunge Ngombale Mwiru ameahidi serikali yake itawanyonga mafisadi hadharani. David Mwaijojele wa CCK yeye anasema atauondoa mfumo wa mikopo ya kausha damu na kuanzisha mikopo ya ongeza damu. Chauma kwa upande wao wameahidi haya:
Mgonjwa afike hospitali, badala ya kukutana na drip anakutana na ubwabwa, anapiga ubwabwa, anashushia na dawa. Hapo vipi?
DW imezungumza na mchambuzi wa masuala ya siasa kutoka Chuo Kikuu Huria cha Tanzania, Dr. Revocatus Kabobe kuhusu uhalisia wa ahadi hizi za wagombea.
Kwa hiyo kuna ahadi nyingine zinaweza zikatekelezeka kwa sababu ni za kisera, ni za kiutawala, lakini kuna ahadi nyingine zinahitaji kubadilisha sheria tulizonazo kwa sasa, kuna kuangalia namna gani kuzitekeleza. Lakini cha tatu tukumbuke, huu ni wakati wa uchaguzi. Wanajua wananchi wanataka kusikia nini na wanapenda kuongea yale maneno mengine ambayo ni mazito na ni mazito lakini ni matamu, wananchi wanataka kuyasikiliza.
Wengine kama Doyo Hassan Doyo wa NLD wanadai watapambana na rushwa kwenye miradi ya maendeleo kwa sheria kali ikiwamo adhabu ya kifo. Lakini katika medani ya kisiasa mwaka huu unashuhudia upinzani ukiwa dhaifu zaidi baada ya chama kikuu cha upinzani Chadema kutoshiriki uchaguzi na mgombea wa ACT Wazalendo Luhaga Mpina kuondolewa na tume ya uchaguzi kwa kile kilichoelezwa ni ukosefu wa sifa za kikanuni. Swali kubwa sasa ni je, vyama vya upinzani vilivyobaki vina nguvu ya kuiondoa CCM madarakani? DW imezungumza na mchambuzi wa masuala ya siasa na mkurugenzi wa taasisi ya vijana Tanzania YPC Israel Ilunde.
Ni ngumu sana kushindana na chama ambacho siku zote kinafanya kazi ya siasa na kinajijenga mizizi.
Katika kinyang'anyiro hiki, Rais Samia anakabiliana na wagombea 16 akiwamo Gombo Samandito Gombo wa CUF, Haji Ambari wa NCCR Mageuzi, Salum Mwalimu wa Chauma, Saum Hussein Rashida wa UDP, Justus Mbatina Rwamugira wa TLP, Abdul Juma Mluya wa DP, Costa Jimmy Kibonde wa Makini, George Gabriel Busungu wa Tadea, Mwajuma Mirambo wa UMD, Twalib Ibrahim Kadege wa UPDP na Hassan Kisiabia wa NRA. Florence Majani, DW, Dar es Salaam.
Asante sana Florence Majani ukiwa jiji la kibiashara Dar es Salaam, Tanzania. Nchini Kenya, gavana wa jimbo la Mandera Mohamed Adan Khalif anamtaka Rais William Samoei Ruto kuliagiza jeshi la nchi hiyo kuwafurusha wapiganaji wa Jubaland Forces kutoka nchi jirani ya Somalia walioingia mjini Mandera. Michael Hwena ana taarifa zaidi.
Hawa idadi ya wakimbizi imekuwa ikiendelea kuongezeka katika jimbo la Mandera. Kulingana na gavana wa jimbo hilo Mohamed Adan Khalif, vikosi vya Jubaland Forces vinavyopambana na jeshi ya serikali ya Somalia vimeliteka jimbo hilo na kusababisha kufungwa kwa shule ya msingi ya BP1.
Gavana Khalif amemtaka Rais William Ruto kuagiza jeshi la taifa kuwafurusha wapiganaji hao nje ya nchi, huku akiituhumu nchi jirani ya Ethiopia kuwaunga mkono wapiganaji walioingia Mandera.
Our Ethiopian neighbor, please.
Majirani wetu wa Ethiopia, tunawaomba muache kuingilia masuala ya ndani ya Mandera na Kenya. Kama mnataka kuunga mkono Somalia, mnaweza kufanya hivyo kupitia miji mingine ya mipaka yenu na Somalia.
As Ethiopia, don't use Mandera town as a support base.
Wakazi katika kaunti ya Mandera wanasema wanaishi kwa hofu kubwa kutokana na kuwepo kwa vikosi vya wanajeshi wa kigeni katika jimbo hilo lililoko katika mpaka wa Kenya na Somalia.
Sasa tunaomba serikali watusaidie, atoe hawa, na tunaomba MB atusaidie, aongee na serikali kuu ili tupate msaada ya kuhamisha hawa na tuishi vile walikuwa tunaishi zamani. Leo tuko maisha yetu iko hatarini. Jeshi ya Somalia ambayo walikuwa wanapigania ya Jubaland ambayo wanapigania Bulahawa walivuka upande baada ya kushindwa, wanaletwa hapa katikati ya Bibiwa na shamba Bula na shamba sehemu kidogo, hakuna mtu anaweza enda choo, hakuna mtu anaweza enda shamba, tuko hatarini.
Kilio chao kinajiri wakati aliyekuwa naibu wa rais aliyebanduliwa Rigathi Gachagua akidai kuwa vikosi vya Jubaland Forces vimewaua watu watano katika jimbo la Mandera.
And it cannot be that foreign forces are in our land.
Haiwezekani kwamba kuna vikosi vya kigeni katika taifa letu na serikali imekimya. Tunamuuliza kamanda wa vikosi vyote vya wanajeshi ambaye ni rais kuagiza operesheni ya kuviondoa vikosi hivyo kutoka taifa letu.
Shout foreign troops out of our land.
Siku 4 zilizopita, gari la serikali ya kaunti ya Mandera lilitekwa nyara na watu wasiojulikana, japo dereva akanusurika. Michael Kwena, DW, Kapenguria.
Asante sana Michael Kwena, ukiwa maeneo ya Kapenguria kule Pokot Magharibi, bonde la Ufa nchini Kenya. Wakati huo basi, nazidi kusonga mbele, tunaelekea kwenye yale ambayo yapo kwenye majukwaa tofauti ya mawasiliano, na kuomba msikilizaji simama kituo hiki kufikia malengo yake uratibu kwenye hatua ya kuweza kununua transmitter yenye uwezo wa kurusha matangazo yake mbali na kwa njia nzuri atakayotanua wigo letu na kuwafikia mamilioni ya watu kwa njia ya FM. Unaweza wasilisha mchango wako kupitia paybill number ni 625625, account number ni 01245085217800 au till number ni 4561468 kupitia mitandao yote ya kurusha pesa. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa, mambo yetu, safari yetu, maisha yetu, tamaduni wetu na imani yetu. Sikiliza idhaa hii kwa vipindi bora, matangazo yenye tija kweli, vile vile na burudani. Ndio basi tunaelekea kwa yale ambayo yako kwenye maeneo tofauti ya mawasiliano, na hivyo ndivyo ilivyo. Basi matangazo haya yanakuja mbashara kupitia idhaa hii ya Kiswahili Radio Fortune Africa. Usisahau kujisajili nasi, subscribe mkwaju follow, ili kupata matangazo na vipindi ambavyo ni vya kuvutia. Vile vile penda au like katika nafasi ambayo inapendeza, na kuelekeza kwenye studio za DW ambapo unaungana naye Saumu Njama kwenye sehemu anapokuelekeza.
Basi mwanzo mwisho.
Mwanzo mwisho
Yaani Tanzania ukiingia tu hivi kwenye boda pale.
Ni wali. Ukiwa hospitali wali, ukiwa sokoni wali, ndio.
Yaani amesema hamuhitaji dripu za damu wala nini, ubwabwa.
Ni ubwabwa. Ukipewa ubwabwa mambo yako
Hapo sawa. Na kama upendi ubwabwa inakuwaje sasa kwa mfano?
Unaweza ukachagua kwa sababu sera kubwa wao ni kugawa chakula kwa Watanzania. Kwa hiyo ubwabwa ndio kitakuwa chakula kikubwa kikuu kama wakishinda, lakini
Mimi napenda magimbi, labda wangesema sera ya magimbi.
Unaweza ukapata vingi, hatuwezi kujua Chaumma ikishinda. Sasa kusema kweli, Saumu, pamoja na kwamba tunafurahia sera ya ubwabwa, wachangiaji wengi mitandaoni ni kana kwamba wanaishambulia Chaumma. Wanasema chama hicho hakiwezi kutoa ushindani wa kweli katika uchaguzi wa Oktoba, na wengine wanakituhumu wanatumia jukwaa la uchaguzi wa mwaka huu kufanya vichekesho. Saumu, kwa kukumbusha tu, Chaumma ni miongoni mwa vyama vidogo 15 vilivyosimamisha wagombea urais kuwania kiti hicho nchini Tanzania. Vyote hivi vidogo vinashindana na chama kikubwa kabisa ambacho ni chama tawala, Chama cha Mapinduzi. Vyama vikuu vile vya upinzani vinavyozingatiwa na wengi kuwa ndo vikubwa, kwa maana ACT Wazalendo na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, havijasimamisha mgombea urais kwa upande wa Tanzania kwa jumla.
Wanasemaje watu kuhusiana na suala hili?
Wachangiaji, nitakupa maoni ya wachache. Straton Kimario anasema nchi kubwa yenye rasilimali nyingi kama hii, watu wanakuja na sera za ubwabwa, eti mgonjwa akipelekwa hospitali badala ya drip apewe kwanza ubwabwa. Anashangaa na kuweka Picha ile ya kucheka kwa nguvu. Pasco Malago anasema uchaguzi nchini umekosa nguvu baada ya Tundu Lissu kufunguliwa mashtaka ya uhaini. Wagombea wafanye kampeni kwa amani. Amalizia kusema hivyo. Wakati Apronia Gerald anasema kwa hiyo nao wanaamini kwamba watashinda uchaguzi na waingie Ikulu kabisa. Cha kukumbusha ni kwamba Chauma tangu kiliposajiliwa mwaka 2014 hakijawahi kushinda hata kiti cha ubunge nchini Tanzania.
Hilo nalo ni sakata kubwa kama lilivyo.
Tuelekee nchini Kenya, naamini muda tunao kidogo, nitakimbia kimbia. Mjadala umezuka nchini Kenya, Saumu, kuhusu msimamo wa serikali ya Kenya kutaka zabuni zote na manunuzi yote ya umma yafanywe na kuchakatwa kwa njia ya mtandao au kwa njia ya kielektroniki, wenyewe wanaita e-procurement. Sasa Rais Ruto jana amekazia hilo akisema serikali haitorudi nyuma hata baada ya kutokea upinzani mkali kutoka kwa baadhi ya wabunge na maafisa wa serikali wanaopinga matumizi hiyo njia ya kielektroniki kufanya zabuni. Rais Ruto amesema njia hiyo itapunguza upotevu wa fedha za umma na serikali haitorudi nyuma. Sasa maoni ni mseto, ingawa wengi wanamuunga mkono. Kuna mmoja anaitwa Jamoko anasema kwanza yeye ameweka emoji ya makofi na kusema wezi ndio wanalalamikia mfumo huo, wakati Pati J anasema rais, shughulikia hilo, halafu ukifanikiwa tutaweza kuzungumza kukupa muhula wa pili kama wanavyosema kule Kenya, tutam.
One time imebakia bado two time, unawasikia kidogo tu, lakini wakimwona anasema
ni one time.
Haya basi, asante sana msikilizaji kwa kuendelea kutuandikia maoni yako. Ni muda sasa wa kusoma ujumbe uliotutumia kupitia mitandao yetu, na hapa mi nauona ujumbe wake Sendagire Hussein anasema Deutsche Welle naopata vizuri kabisa nikiwa Kampala, Uganda. Na Mala Joas akiwa Kakuraijo, Tanzania anasema nawapa pole raia wa Afghanistan kwa kukumbwa na tetemeko la ardhi. Mungu azilaze roho za marehemu mahala pema peponi. Unamwona nani, Rashid?
Mimi ninamwona Robinson Kachumita wa Kyerwa, Tanzania, anatoa pole kwa raia wote wa Afghanistan kwa janga la tetemeko la ardhi. Anasema Mungu awatie nguvu kwenye kipindi hiki kigumu. Minamalizia kusema amina. Kasuka Mansur wa Nzega, Tanzania, anauliza amani ya kudumu itarejea lini huko Gaza? Wakati Jackson Valence wa Dodoma, Tanzania, anasema kuelekea uchaguzi mkuu wa Tanzania ni vyema wagombea wakathibitisha ni namna gani na kwa njia zipi watazitekeleza ahadi zao kwa vitendo na sio maneno matupu.
Kayuni Rashid ametuandikia akiwa kule Dodoma. Yeye anasema nitoe pole sana huko Afghanistan katika janga la tetemeko la ardhi lililogharimu maisha ya watu. Amenieli Macha akiwa Arusha anasema jumuiya ya kimataifa sasa ni wakati wa kutoa kauli ya pamoja kuhusu Israel, kwani inachofanya huko Gaza ni mauaji ya kimbari. Mchata Nania akiwa Mpwapwa, Tanzania anasema poleni sana huko Afghanistan. Na kufikia hapo, msikilizaji na mtazamaji, ni awamu ya kwanza tu kusoma ujumbe uliotutumia, lakini sasa utasikiliza kipande cha muziki alafu dawati la michezo, kumradhi msikilizaji, limejaa tele ikiongozwa na Jacob Safari. Salia nasi.
Wajipoteza hivi hivi yani, lakini hawa.